Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa
Nashukuru mchungaji kwa kunialika mahala hapa. Sio rahisi kualikwa madhabahuni. Amen. Sio rahisi kualikwa madhabahuni. Madhabahuni ni sehemu kikubwa sana. Nashukuru kuniona na wathamani kwa upendo wa kanisa yenu na nyinyi wote. Nashukuru sana kuniweka kipao mbele kama mtumishi wa Mungu. Amen. Chingine nawapenda sana, nawapenda Wakristo. Ndio familia yangu iliyobaki. Haleluya. Mimi vile nimesema naitwa Victoria Yohana, jina la kubatizwa, na jina la nyumbani ni Ifra Nuru Same. Nimetoka kwa jamii ya Wasomali. Nimetoka kwa jamii ya Wasomali, na vile mnavyoelewa karibu asilimia 99 ni Waislamu, tena Waislamu itikadi kali. Haleluya. Lakini Yesu anaingia popote pale. Haleluya. Somalia hakuna kanisa, lakini Yesu anapenya na anatutoa huko. Haleluya. Mimi ni mama watoto wanne, ninaishi hapa Dar es Salaam, sehemu ya Kigamboni. Tuko hapa na familia yangu, mimi na watoto tu. Haleluya. Nitaanza ushuhuda yangu, ni refu kidogo kwa sababu nimeandika kitabu nzima, lakini kwa kibali ya Mungu najua nitamaliza kwa wakati. Naomba mvumilie kwa sababu ushuhuda pia ni ibada, itawajenga. Kuna wengi wanapitia mapito mbalimbali na tofauti tofauti, lakini zingine ukisikia ya mwingine unasema afadhali yangu, itakutia moyo uendelee na wokovu na kusimama na Mungu. Haleluya. Kwanza mimi nimezaliwa Singida. Familia yangu au wazazi wangu walikuwa wanaishi Singida. Tulikuwa watoto wanane, mimi ndio mtoto wa mwisho, lakini walifariki watano, tumebaki watatu. Haleluya. Lakini nikiwa na miaka 4 tulihama kule mpakani, tulihama Kenya, sehemu inaitwa Isiolo. Sehemu inaitwa Isiolo ndio tulihama kule baada ya baba kufariki. Tulihama na mama kule kuishi kule, ndo nilianzia shule kule ya chekechea nikiwa niko na single mother, single parent, yani nikiwa na mama pekee. Baada ya hapo shule nilipoanza primary pale nikiwa darasa la pili, kulikuwa kanisa inaitwa Methodist Church. Kuna kanisa inaitwa Methodist Church, walikuwa wanazunguka kwa mashule za serikali kutafuta watoto yatima au maskini kuweza kuwasaidia kwa karo za shule. Na mimi nilikuwa mojawapo wa wale watoto ambayo tulianzisha Compassion ya hiyo kanisa inaitwa Methodist Church. Ndio nakwambia nawapenda Wakristo sana kwa sababu katika Compassion yote hawachagui wewe ni Muislamu ama hawachagui wewe ni Mkristo. Haleluya. Wanasaidia kila mtu kwa ujumla. Tulikuwa pale, tulikuwa Waislamu, watoto wengine ni Wakristo, mchanganyiko. Haleluya. Wakati tulikuwa tunaendelea pale, tulikuwa tunaenda Jumamosi. Kila Jumamosi tunaenda pale Compassion kufundishwa, kuimba, kuandika mabarua ambayo wafadhili walikuwa wanaandika, tunaambiwa tufanye kuchora chora, unajua mambo ya watoto. Lakini hatukuwa tunalazimishwa labda imba Kikristo ama imba sijui omba, hatukuwa tunalazimishwa, ni hiari yako wewe. Sasa baadaye mamangu akaanza kuwa mgonjwa na shule na ugonjwa wa diabetes, yani ugonjwa wa kisukari. Kiswahili changu sio nzuri sana, mtanisamea. Akashikwa na diabetes ama ugonjwa wa kisukari. Mama akaanza kuwa mgonjwa sana sana kiasi ya kuwa ile sukari imemmaliza ikawa no return, yani hamna dawa tena. Kwa sababu alipelekwa hospitali nyingi nyingi, lakini hawakufikiria kumpima sukari, walikuwa wanaangalia malaria, typhoid, kumbe sukari ilikuwa inamaliza tu. Lakini ikafika stendi sasa ilikuwa hamna tena, yani ameisha kabisa. Ikawa sasa ni mtu wa kutolewa kitandani, kurudishwa, kuvalishwa pampers kama mtoto, ikawa maisha ni hayo. Baada ya hapo na mimi nilikuwa nasoma madrasa, nimesoma Qur'an, nimesoma madrasa. Nilikuwa nasoma madrasa, Qur'an, nimesoma Kitabu cha Qur'ani sura zote 144 nimeimaliza kitabu ya Qur'ani. Hapo baada ya kufika hapo nikiwa kidato class 2 ama darasa la pili, darasa la tatu, nikawa nafanya vitu tofauti na imani yangu. Nafanya vitu tofauti na imani yangu. Kwa mfano ile Compassion shule zikifungwa, walikuwa wanafanya semina kwa mashule ya sekondari, wanakodi shule ya sekondari, wanafanya semina, wanaita wachungaji kutoka nchi zingine ama maeneo zingine, wanakuja wanafanya semina pale. Ikifika siku kama hizo, mimi nilikuwa natoa vitabu begi, naweka manguo, natoroka nyumbani. Nilikuwa natoroka na nyumbani naenda kule semina. Mimi peke yangu Muislamu. Sasa mchungaji wa kanisa hilo na wale wakubwa wa Compassion walikuwa wananiuliza, Ifra, Ifra, sasa kwa nini umetoroka nyumbani? Namwambia mimi sitaki, siendi nyumbani, nitakaa nyinyi pale. Na mimi nilikuwa napewa kitanda pale na mimi nakaa semina kama ni wiki moja, wiki mbili. Lakini nikirudi nyumbani nilikuwa napigwa, nilikuwa wapi naenda wapi. Lakini wakati huo walikuwa wananiuliza kwa nini nafanya hivyo, sikuwa najielewa ni nini ninafanya. Sikujua ni kwa nini nafanya. Pale Compassion ikifika wakati wa kuimba, tunaambiwa nani atatuimbisha leo? Mimi nilikuwa nainua mikono juu niimbishe, lakini sijui wimbo ya Kikristo, lakini nitaimbisha. Haleluya. Nazikumbuka wimbo zingine ingawaje nimesahau sahau. Baraka za Mungu kweli ni za ajabu, mpaka leo nakumbuka hiyo. Lakini sikuwa sijui kanisa, sijui, lakini nilikuwa naimba tu. Zinakuja kwa akili naimba. Tukimwambia nani anaombesha, nainua mkono, nilikuwa naombesha. Lakini jinsi ambavyo nilikuwa naombesha, baadaye ukiniuliza hata sijui nilikuwa nafanya nini. Haleluya. Mpaka watoto wa jirani ambao tulikuwa maeneo kwa Compassion, naenda kuambia familia yangu mimi naombesha Kikristo, mara mimi ninaimba, ninachapa, naulizwa wewe ulijua wapi? Na mimi sijui, mimi najisikia tu nimeimba. Nilikuwa nafanya hivyo, naenda madrasa, lakini sasa nikiwa napita katika karibu na kanisa, tunaenda madrasa saa zingine hapo sasa sio Somalia, ni Kenya. Kipita maeneo yale nilikuwa na vibrate, unajua vibration eh? Nilikuwa nasikia kama mwili inanifanya hivi na shake. Lakini sijui kwa nini nilikuwa na shake nikipita maeneo ya kanisa. Najisikia nikimbie ndani lakini siwezi. Ikawa sasa nakuwa na hizo vitu, mwisho mamangu akazidiwa sana, nikaenda kanisa hiyo ya Methodist, nikaenda nikakaa kwa madhabahu pale. Nikamwambia yule mchungaji, lazima unifuate kwetu kaombe mama yangu. Ananiambia sasa mtoto wangu, nitaingia kwa Wasomali nianzie wapi? Nitaingia mlango niseme natafuta nini mimi mchungaji kwa Wasomali? Nikamwambia na mimi mchungaji, usiponifuata basi na mimi leo fungeni tu kule geti nitalala hapa, siendi popote. Ukifikiria kwamba kwa nini sijaenda kwa shehe msikitini, lakini kwa nini nimeenda kanisani? Ungeniuliza wakati ule singekuwa na majibu yoyote kwa sababu sijui. Haleluya. Wakaona kwamba niko serious ya kwamba sitoki. Ikabidi wanifuate tu. Mchungaji, nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi na watu wa kwaya wawili wakanifuata mpaka kwetu. Kulikuwa na kaka zangu saa hizi wameshafariki. Mungu awabariki, Mungu awasamehe sana. Walikuwa wamekaa chini ya mti, nikaingia kwa geti. Sasa akaniambia hapa Wasomali watatua hapa, nikasema hapana, lazima mnifuate. Kweli tukaingia, wakanyamazishwa kimya pa, hakuna kaka zangu hata mmoja aliongea. Mpaka tulipoingia kwa ile room ambayo mama yangu amelala pale. Nikamwambia mama yangu kwa Kisomali, mama, Mungu ni huyu mmoja, hakuna siku Mungu atakuwa wawili. Kubali mchungaji akuombee, labda unaweza kupona. Kweli mamangu alinisikiza na akakubali kuombewa. Wakaimba wimbo kwa kuabudu kidogo, wakamwombea. Walipomwombea, mchungaji akaniuliza, muulize kama atakubali Yesu kwa maisha yake. Nikamwambia kwa Kisomali, mama yangu alikubali. Nashukuru mama yangu alikufa akiwa ameshakiri huyo Yesu, najua ako mbinguni. Haleluya. Na cha ajabu, baada ya wiki moja, kwanza baada ya kuwatoa nje kuwasindikiza, mimi kurudi nilipigwa kweli. Nilikuwa napigwa na mkanda wa suruali, kaka yangu mmoja amesimama hapa, mwingine yuko katikati, napigwa narudishwa huko, napigwa narudishwa huko. Mpaka saa zingine maalama, mpaka saa hizi ziko kwa mwili yangu, ukija karibu utaiona maalama. Nilikuwa nachapwa na mkanda ya ngozi. Lakini sasa sikuwa najua kwa nini nateseka. Yaani sijajiuliza hata kwa nini nasumbuka na haya kitu siniache. Kuna kitu inanisumbua huko ndani nifanye yale ambayo mimi nafanya. Haleluya. Baada ya wiki moja mamangu alizidiwa. Hiyo siku ndugu zangu wakajua tu mama yangu anafariki.
Wakanitoa ile chumba ambayo nilikuwa nalala na mama, wakanipeleka kwa chumba cha kaka yangu mkubwa. Lakini usiku ilipofika masaa 8, kama saa 8 usiku, mimi niliamka nikamwambia kaka yangu mama yangu ameshakufa. Na kweli kumbe ndio roho ilikuwa inatoka. Na wewe nani alikwambia lala? Nikamwambia nimeshaonyeshwa na Mungu mama yangu ameshakufa. Na kweli asubuhi nikakuta mama yangu maiti. Haleluya. Lakini nashukuru ile kitu nafurahi kwamba alikiri. Sisemi sisikitiki kukosa mama kwa sababu lazima tufe. Lakini nafurahia kwa yeye kukiri Yesu. Haleluya. Baada ya hapo mama kuzikwa na nini? Na kabla mama kwanza hajakufa kidogo nyuma tu akaniambia, wewe umeanza mambo ya Kikristo Kristo, najua utapigwa na utapigwa na hawa. Mimi nikufa, toroka nenda kabisa mbali. Sitasahau hiyo neno mama yangu aliniambia. Ya kwamba najua utapigwa utateseka, wewe toroka ukiona pabaya, kwa sababu hakuna mtu atakusaidia, mimi nitakuwa nimeshakufa. Baada ile mazishi na nini, nikamaliza kule Kenya tulisoma mpaka darasa la 8. Nilipomaliza darasa la 8 nikapita mtihani. Kaka yangu mkubwa alikataa kunipeleka shule ya sekondari kwa sababu Compassion ile walikuwa wameanza, ndio wameanza, hawakuwa na uwezo wa kulipa karo zote, tulikuwa tunaambiwa wanalipa nusu nusu wazazi. Sasa nikamwambia nusu nalipiwa na kanisa, naomba hiyo nusu nyingine. Akaniambia mimi nikusomesha daima vitu vyako, vituko vyako vya Kristo, uende ufanye nini? Akawa anakataa. Kweli nimepita mtihani vizuri. Nikachukua makaratasi zangu nikaenda naye mpaka anapofanya kazi, alikuwa anafanya kwa manispaa. Nikaenda kwa mkubwa pale, nikamwelezea kwamba mimi sina baba sina mama na niko na Compassion ananisaidia kiasi fulani, lakini kaka yangu anakataa kunisaidia. Kweli yule mkubwa akafuatilia, ikabidi amkate mshahara ili mimi niende shule. Nikaenda shule sehemu inaitwa Meru form 1 kwanza. Ikawa kisasi kati yangu mimi na kaka yangu mkubwa. First born na mimi ni last born katika watu wanane. Basi baada ya muda akaniambia sasa nitakukomesha kabisa. Akaomba transfer ama uhamisho kwenda mpakani Garissa. Nafikiri mmejua sehemu inaitwa Garissa Kenya. Ni mpakani wa Somalia, lakini kama vile Namanga ya Kenya na Namanga ya Tanzania. Na pale ni Somalia kabisa, na sheria ya pale wanavyoishi, yani wanaishi kama wako Somalia ndani, kwa sababu ni sehemu ya Wasomali. Garissa ni sehemu 99. Kabila zingine ni kabila wamekuja kama polisi, labda wamekuja madaktari, labda walimu, lakini sio wakazi wa pale, ni Wasomali 99. Na ile itikadi wako naye ni ya kule upande wa pili. Kaka yangu akaomba transfer, tukaenda pale. Tukaenda pale, hakuniacha niwe upande wa Kenya, akanipeleka kule Somalia. Ikawa sasa shule nasoma huku, lakini tunavuka mpakani, tunatembea mpaka tunaenda kwenda shule kwingine kule. Ile shule nilikuwa naenda nikapelekwa boarding. Tulipohamia kule na nikaambia wale wa Compassion napelekwa kule, naomba msiwache kunisaidia. Wakaniambia, akaniandikia barua, karatasi. Ile shule unapelekwa, pelekea mwalimu mkuu hii karatasi, ficha kabisa. Kweli nilificha, nikaenda nikapeleka ile shule. Ikawa sasa Compassion bado ananisaidia kunitumia hela kwa mwalimu. Basi pale shule ikawa ni boarding. Na kule lazima uvae hijabu, uwe Mkristo uwe Muislamu, wengine watavaa hijabu, yani sare, buibui hivi mpaka visha lazima. Tukaenda pale, nikaenda shule bweni. Baada ya muda wa Kristo wanaambiwa waombe kwa darasa. Lakini Waislamu Ijumaa lazima muende msikitini. Tunaenda, watoto wote wanaenda msikitini, kuna msikiti hapo karibu sio mbali. Sasa ikawa mimi siendi msikitini, nabaki shuleni. Jumapili mimi niko kwa darasa la Wakristo. Mimi ndo nakuwa kama mchungaji wao, lakini ukiniuliza yale nawafundisha inatoka wapi, wakati huo sikuwa najua inatoka wapi. Lakini nawafundisha tu vizuri mpaka walikuwa wananiita mchungaji shuleni. Haleluya. Ninawafunza tu, tunaimba, nawafunza tunaimba. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja tu ni Mkristo katika shule nzima. Mpaka alikuwa anakuja kuniuliza utaratibu, wewe sikuelewi, wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu? Lakini nilikuwa namjibu mimi ni Muislamu. Kwa sababu nilikuwa sijijui nafanya nini. Namwambia mimi ni Muislamu. Kwa nini unafanya nini? Namwambia mimi sijui. Nashtuka tu mimi nafanya vitu tofauti, lakini sijui kwa nini nafanya. Ikaendelea hivyo, wale watoto wa majirani ambao tuko maeneo hapo wakaenda wakaambia kaka zangu, Ifra na haendi msikitini, anabaki shuleni na Wakristo wanawafundisha fundisha vitu vya Kristo, sijui anatoa wapi. Kaka yangu yule akakuja mpaka shuleni, akanitoa bweni, akanipeleka ya kutwa, ili naenda asubuhi Narudi jioni. Ikawa naenda asubuhi narudi jioni. Nikaendelea tu hivyo, lakini bado kuna kitu inanisukuma na nashinda kama natetemeka, siwezi kukaa. Kufika form 3, kidato cha tatu, tulikuwa tumelala chumbani na mtoto wa shangazi yangu anaitwa Farhia. Anaitwa Farhia. Yeye amelala kitanda hii nyingine na mimi nimelala kitanda nyingine. Lakini sasa tulikuwa tunaogopa tunaacha taa ikiwa on, ikiwa inawaka. Tunaogopa giza. Tunakaa pale, tunalala. Siku moja mwanga mkali ikatoka, ikaingia pale ndani. Mwanga mkali ya kwamba kiasi ya kwamba imezima balbu. Mwanga sasa nasikia sauti inaniambia Ifra, Ifra, mimi namdhania yule binamu yangu, naomba acha kunisumbua nilale, unaniita kwa nini? Lakini sauti inaendelea kuja karibu sikio, naona kama sikio kama inanguruma. Kuja sauti ikawa kubwa zaidi, nikashtuka nikaamka. Nikamwona Yesu ana kwa ana vile tunaonana na wewe. Haleluya. Amepaa pale. Hayuko chini, hayuko juu, amehang. Kwa Kiingereza tunaita kwa hang, Kiswahili sio kupaa, sio kufanyaje? Yeah, ako pale. Sasa sisi Wakristo Waislamu tulikuwa tunajua kuna majini, eh? Waislamu wanajua kuna majini. Sasa mimi nilikuwa nadhani majini, naanza kukemea Kiislamu, nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Naona haitoki. Naendelea tena kukemea kwa Kiislamu, nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, haitoki. Yaani a'udhu billahi minash shaitani rajim kama vile unakemea mapepo. Ninasema naona hatoki. Baadaye akaniambia kwa Kisomali. Hapo ndo nilijua kumbe Yesu ametumwa kwa ulimwengu wote, sio kwa wana wa Israeli peke yake. Haleluya. Akaniambia mimi ndio nilikuwa nafanya yale yote ulikuwa nafanya tangu wakati ule, ni mimi nilikuwa nafanya ufanye. Sasa nikasema kumbe yale nilikuwa nafanya ambaye kila mtu akiniuliza namwambia sijui, kumbe yeye ndio alikuwa anafanya nifanye. Sasa nikamwambia na akaniambia nimekuchagua katika familia yenu kwa sababu nawapenda. Nakwambia kwamba bila kupitia mimi hawataona ufalme wa mbinguni. Wapatie ujumbe, bila mimi, bila kupitia kwangu hawataona ufalme wa mbinguni. Sasa mimi nikamuuliza ninaanzia wapi? Wasomali, waambie mambo ya Yesu. Afadhali mwambie kitu kingine, lakini ukimwambia Yesu utakatwa kichwa. Haleluya. Akaniambia hivyo hivyo kwa sababu hata mimi nilikufa msalabani kwa sababu yako wewe. Sasa ninakutuma uambie ukweli. Akapotea, taa ikarudi. Sasa nikawa natetemeka, naogopa. Bado nasiamini amini, naona ni majini, naona sijui ni nini, yani bado asubuhi natetemeka tu, hata chai na shida kunywa, naenda shule hivyo naogopa. Mpaka watoto wananiuliza leo kuna nini? Namwambia leo mimi sitaki kuongea tu, yani ina bado hoyo hofu. Siku ya pili tena akaja hivyo hivyo. Siku ya tatu nikaona hapana, hapa sasa ni hatari. Nikamwamsha yule binamu yangu. Nikamwambia Faria, amka. Wewe kuna kitu naona hapa hivi, namuuliza, ananiambia mbona mimi sioni. Uone kweli serious uone? Mimi sioni. Yesu akaniambia hata niona kwa sababu bado sijamchagua. Sasa ananiuliza unaongea na nani? Na ananiambia mwambie. Nasema naongea na Isa bin Maryam, ananiambia bila kupitia yeye niwaambie kwamba mtu ana ufalme wa mbinguni. Wewe ni majini yamekuingia, hakuna cha Isa na cha wapi? Nikamwambia na amesema niseme. Sasa huyu binamu yangu akaona kama nimechanganyikiwa, yani kwamba kama mimi naanza kuwa mwenda wazimu. Akaenda akaita mama yake ambaye ndio shangazi yangu. Na akaita mandugu zangu akamwambia kujeni oneni Ifra anaongea peke yake. Sasa walipokuwa wanakuja wamesimama kwanza mlangoni wanachungulia mimi naongea na nani. Wakaona mimi kuna conversation ya kwamba mimi naongea na mtu lakini wao hawamuoni naongea na nani. Kaka yangu mmoja akakuja akaniuliza wewe unaongea na nani? Na huku Yesu ananiambia waambie, huyu nani ananiuliza nani unaongea naye? Niko katikati ya sehemu mbili. Huku naogopa, huku naogopa mangumi. Haleluya. Huku ndapigwa, huku naye sasa naona huyu ni hatari, sijui ni jini, sijui ni nani. Amen. Sasa unababaika kwa sababu ukiona mtu amekuja amehang pale, hata wewe hata kama ni wewe kibinadamu kimwili utaogopa, si ndio eh? Nikawa naogopa. Sasa nikaona afadhali hii ngumu kuliko hii. Ngoja tu nijibu ya upande huu. Nikaanza kusema sasa, Isa amenituma, ameniambia ndio yuko hapa na ameniambia niwaambie bila kupitia yeye hamtaona ufalme wa mbinguni. Kwanza nikapigwa ngumi. Hapo yote lips yote ikavimba ikanatoa damu mdomo. Niambia sasa unapigwa na nipiga na mimi nikwambia hivyo. Nikaanza kulia sasa. Namwambia sasa wewe unasema niwaambie, alafu naacha ninapigwa naongea sasa na Yesu.
Haleluya. Anasema na mimi nimekufa msalabani nikapigwa kila kitu kwa sababu yako, ngoja tu wewe. Haleluya. Basi kaka yangu akaanza kusema ni jini Mkristo ameniingia. Kwa sababu wanaamini ya kwamba kuna jini Muislamu na jini Mkristo. Ndio wanaamini Waislamu. Kuna jini Mkristo na jini Muislamu. Wakasema ni jini Mkristo ameniingia mimi. Kwa hivyo kesho wataleta mbuzi waichinje wanisomee mimi Qur'ani ili ile majini itoke. Haleluya. Kwa sababu wanasema jini Waislamu ni jini wazuri, lakini jini wa Kristo ni jini wabaya, ni majini wabaya. Lakini ukijiuliza swali, Mungu alilaani majini na mashetani wote akawashusha huko ulimwengu baada ya kuasi. Sasa ni yupi alibaki kule akawa mzuri? Haleluya. Kuna yule alijificha Mungu. Mungu ni wa kujifungua kufichwa kweli. Kuna hata ukiwa tundu la sindano Mungu anakuona. Kama anakuona ndani ya tumbo ya mama yako atakushinda kukuona wapi? Haleluya. Sasa anasema jini mzuri na jini mabaya. Basi wakaleta ile majini, wakaleta imina zile mbuzi mbili, wakaanza kesho yake wakaita mashehe, wakaniweka kwa chumba kimoja hivi. Wakaniambia nikae hapo katikati. Hapo sasa mnatakiwa usome Qur'ani, alafu na ile fimbo wako nayo wanakuwa na kuchapa ile fimbo wakisoma zile aya ili jini iseme imetumwa na nani, sijui imetoka wapi, ndio hivyo. Sasa kuna maaya ziko kitabu cha Qur'ani, kuna maaya zinaitwa aya rukia, ni aya za majini. Haleluya. Kuna aya zinaitwa aya rukia, ni aya za majini. Sasa walikuwa wananitupigia, walikuwa wananisomeza aya za majini, huku wakinipiga fimbo wakiuliza jini imetoka wapi. Nawaambia jamani, mnaniumiza mimi sina majini. Mnaniumiza, hakuna majini, mnanipiga. Nikawa sasa nalia nalia, najaribu kupiga kelele, lakini hakuna mtu ananisikia, wanaona ni jini tu wanapiga. Baada ya muda nikaanza kulia kwa moyo, nikasema kama ni wewe Yesu ambaye wewe ndio umeniambia mimi niseme hivi, unaniacha tena nikiwa naumia. Basi ndio kwa inaumia. Kidogo kidogo Yesu akatokea katikati yao pale, mimi nawaona, akaniambia sasa hiyo fimbo ambayo nawachapa watakuwa na kama wanakupapasa, na ile Qur'ani wanasoma itakuwa kama ni wimbo ya lullaby, yani wimbo ya kubembeleza mtoto. Utalala fofofo, lakini itakufanya usikie yale wanasema, watagombana wenyewe. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Mungu wa Mungu. Kidogo kidogo nikaanza kukoroma. Sasa wakabaki sasa wamesimama wanajiuliza, huyu ni jini imetoka ama tunampiga kwa nini asikii? Kwani huyu kwa vipi? Nimelala kweli, lakini Mungu amefanya ile sauti wanaongea niasikie. Wanabishana wenyewe kwa wenyewe. Jini imetoka. Mara wanasema jini huyu, sasa huyu tunampiga kwani asikii? Hizo fimbo tunampiga na nimekoroma. Wakaona sasa hapo watoke tu nje. Wakatoka nje wakaniacha nikalala kama ni saa 1:30. Nilipoamka wakaniletea ile chakula ile pilau na ile mchele na ile nyama. Sasa wakaniletea chakula, kabla nipokee nipeleke mkono, sauti ikaniambia usile. Mwambie mimi sili. Kafara yako ilimalizwa msalabani, hiyo ni mkafara za majini, mimi sili, waambie hivyo. Nikarudisha mkono haraka nikamwambia mimi sili. Kwa nini huli? Kafara yangu ilimalizwa msalabani, kafara ya majini, mimi sili. Wewe mtoto, hizi mambo Kristo Kristo ulijulia wapi? Nikamwambia naambiwa na Isa nimwambie. Sasa ni amsikii. Sasa hapo nikapata kuwa na nguvu fulani, nikaanza kuamini kumbe huyu ni Mungu sasa, huyu sio ile jini nilikuwa nafikiria. Kwa sababu kama amefanya hawa, mimi nilale na hawa waanza kugombana, ikaanza kunitia nguvu. Haleluya. Nikakataa ile chakula, wakaniletea chai na mkate, mimi nikakula chai na mkate. Nikaendelea, wakaniambia wewe sasa lazima tukufikirie utafanya wewe, utatuaibisha kama familia, utaaibisha Wasomali na kwa kijamii ya yani Kiislamu kwa jumla. Tutaona mwanamke anatoka anaanza kuleta mambo ya Kristo. Wewe utakuwa mwanzo, hautakuwa utakumaliza wewe. Mimi nikamwambia sawa tu. Kama Mungu ametoka ameandika nife, basi nitakufa. Lakini kama hajaandika nife, basi sitakufa. Haleluya. Basi baada ya hapo Yesu akanitokea tena akaniambia, naomba tafuta uvuke, ukivuka upande wa Kenya kule, enda tafuta kanisa. Na kanisa pale unaweza kuta kanisa moja hapo. Ukienda kwingine kule sio rahisi, na makanisa mengi. Unaweza kuwa tena kanisa mbili tatu, kwa sababu wale Alshababu wanachoma makanisa. Basi nikasema nikashindwa naenda wapi? Kwa sababu kesho tunatumwa kwa zamu, mimi na yule binamu yangu sokoni upande wa pili. Tunatumwa leo yeye, kesho mimi.
Mimi nikamwambia kesho ni zamu ya Faria, mimi nitaendaje kesho? Nakwambia, akaniambia wewe nitakwambia utaenda kesho. Mimi nikaamka kufanya tu kufagia kazi zangu za nyumbani. Sijawaambia hata nataka kwenda sokoni ama nini, kwa sababu sio zamu yangu. Nikasikia tu shangazi yangu akaniambia, "Wewe tunakuja enda sokoni." Nikasema, "Oh, kumbe yeye ndo aliniambia atawaambia wafanye mimi niende kesho." Haleluya. Sasa ili niamini niende, nikamwambia, "Ah, si Faria ndo anaenda, mimi sijana ninaenda. Wewe kuja uende." Nikasema asante Yesu. Haleluya. Wakanipa hela na hapo hivyo sasa unafatishwa kijana mdogo kama miaka 10 hivi, kama wewe msichana wa kike utembee ovyo ovyo, lazima uwe na bodyguard. Sasa lazima yule kijana tunatembea na yeye tunaenda sokoni. Tumeingia sokoni, tunaona sasa sokoni kwa busy kidogo, nikamwangalia amezubaa, mimi nikapenya nikatoroka. Naanza kutafuta kanisa. Nikaanza kuzunguka, sijui ni wapi ninaenda, nazunguka. Nikakuta kijana wa bodaboda. Pale Garissa kuna sehemu inaitwa Tana River. Mama anaitwa Madogo. Tana River kuna mto pale inaitwa Tana River. Upande ule mwingine ni Tana River ambayo Wakristo kidogo wanaishi kule. Lakini huku sio rahisi. Unaweza kukuta mtu anafanya kazi, anaenda kulala ng'ambo kule pande ile pili. Sasa hao vijana ni wa bodaboda. Na pale sheria ya bodaboda, mwanamke hawezi panda bodaboda. Unapigwa pamoja na huyo mwenye bodaboda. Haturuhusiwi kupanda bodaboda. Nikamwambia yule kijana, naomba tu wewe kwanza ni Muislamu au Mkristo? Akaniambia mimi Mkristo. Naomba unisaidie. Kuna kanisa unajua wapi? Akaanza kuniangalia, akaniambia wewe na hijabu yako na usomali wako unatafuta kanisa ya lipi? Au unataka kuchoma kanisa? Au unataka kulepua kanisa? Nikamwambia hamna chochote, mimi sina chochote. Naona nimebeba karatasi tu ya sokoni. Mimi nataka tu kwenda kanisani. Lakini Mungu akamfanyia moyo wako waniamini, moyo wake niamini mimi. Akaniambia nitakuonesha, lakini sikubebi kwa bodaboda. Wala usione kama mimi natembea na wewe, sitaki kesi na Wasomali. Mimi nitakuwa natembea kule, weka nyuma huko. Nikikuonesha kidole hivi ujue kanisa iko kule. Mimi usiniguze. Kwa sababu anaweza kupigwa na hata kauawa. Haleluya. Nikamwambia siwezi, nitabaki tu nyuma. Ikawa sasa yeye yuko kule, mimi natembea, tunaangalia tu saa ngapi atafanya kidole ile nijue ni mayai hapo. Nikaenda baadaye nikaona akafanya hivi, akaongeza speed akaenda zake. Sasa hapa ni getini, siwezi ingia getini watu wakiwa wananiona. Ikabidi nizunguke kule, ilikuwa ni fence ya ukuta, ni ya miti miti tu. Nipenye penye katika miti hivi nikaingia ndani. Ilikuwa Jumamosi, kuna kwaya. Hawa kuniona wakaanza kutoroka, akaona kama mimi nakuja kulepua. Nikamwambia mimi sijakuja. Nikatoa hijabu ya juu. Nikapiga ile kagauni, kuna kwa na gauni na ile hijabu ya juu. Sio unajua eh? Nikatoa ile hijabu ya juu nikamwambia sina chochote. Mimi sijakuja kufanya chochote. Nataka tu kuonana na mchungaji. Sasa dada mmoja akawa mjasiri akakuja sasa kunisearch. Anaguza kama nimebeba kitu. Anaambia mchungaji hana chochote. Mchungaji akamwambia haya, akaniambia njoo. Nikaenda nikamwambia sina chochote, nimekuja kwa amani tu. Mimi nimetumwa na Yesu, tafute kanisa, ndio ile kanisa nimekuja. Unisalishe sala ya toba, hilo tu. Ai, sasa anza kuniangalia na mbona unachanganya? Msomali mwanamke anataka na mbona Yesu akuje wapi na wapi? Wewe na Yesu ni wapi na wapi? Mnakubalije? Nikamwambia story refu nachelewa nitachapwa. Naomba tu kwanza nipeleke tu nisalishe sala ya toba. Yaani siwezi kumhadithia sasa kwa sababu kule naye anangojewa nipigwe. Kweli aliitika tu akanisalisha sala ya toba, mimi nikatoroka nikarudi sokoni. Sasa nikakuta yule mtoto bado anahangaika ananitafuta. Anarandaranda baadaye akamwambia sasa wewe unanipotea baadaye unanifuata nyuma wewe unabaki ili asiende kusema nilipotoroka nikapigwa. Tukaenda nyumbani. Kwanza nikapigwa kwa kuchelewa, nikamwambia huyu alipotea nilikuwa namtafuta. Sasa alipofika pale akaniambia dakika 5 tunataka chakula iwe imeiva. Can you imagine wewe umeingia sasa hivi kuna dakika 5 chakula hivi. Sijawasha hata jiko. Nikaanza kulia. Sasa hapa ni mateso. Yaani niwache yale ambayo ninafanya mambo ya Yesu. Nikawasha jiko mara mbili hapo, nikaweka nikabandika nyama haraka haraka huko, nikabandika maji ya wali. Nikaanza kumenya viazi. Wakati namenya viazi, nikikata viazi katikati inakuwa vipande viwili, si ndio eh? Hapo imejiandika msalaba, hapo imejiandika msalaba. Viazi yote kilo nzima. Sasa ule binamu yangu Farhia akuja akasema haya. Ni nini? Nikamwambia mimi sijui. Si ni viazi mimi nimekata nimeandika hivi. Wewe umefanya mama jini tena imeingia kwa viazi. Nikamwambia mimi sijui. Akaenda akaita tena ndugu zangu na huyo shangazi yangu. Kujeni muone Ifra amefanya nini? Nikamwambia jamani mimi sijafanya kitu, mimi nimekata tu viazi. Wakadhani sasa ni rangi nimepaka ndani. Wanaanza kufanya hivi, kumbe wanakangua viazi yote. Wakasema hizo vitu toa huko. Akaambia Faria, enda tu kwa hii kibanda hapa Wakatuma yule akaleta viazi. Menya ile viazi sasa. Kafiri wewe. Nikamwambia haya na menya ili usiseme sasa ni mimi basi usimame hapo. Wakasimama hapo na menya viazi, nikikata viazi bado msalaba. Haleluya. Hiyo yote Mungu anajaribu kujidhihirisha lakini bado anajifanya kipofu hawaoni. Baada ya hapo wakaniambia sasa usiweke viazi. Sasa tunataka tu roast ya nyanya na hiyo nyama tu basi. Hatutaki viazi tena. Kaka yangu akaniambia, nimesimama hapa, nikirudi niende nikaa sebuleni. Unifuate na hot pot. Sasa nitaiba saa ngapi? Nimepika saa ngapi? Kama sio hivyo hiyo kana itakuchapa. Nikaanza kulia kulia, nikaambia Yesu niokoe. Sasa huko nina blender ile, nasaga ile nyanya na ile blender kusaga hivi nyanya. Ninalia tu machozi. Nikiambia Yesu niokoe, mimi nitapigwa. Nikasikia tu Yesu ametokea pale akaniambia, pua hiyo wali iko tayari. Haleluya. Kugeuka hivi nikasema kweli hata sijaweka tayari. Nikaenda kuchukua wali ile nikaacha sasa mambo ile nyanya ile tomato. Nikaenda nikaweka pua ile wali pilau, sijui nitasema ni wali Kiswahili au nitasema ni sawa, si ndio? Nikaenda wali chini. Akaniambia pua na hiyo mchuzi wapelekee. Kuangalia hivi nikaona mchuzi naye uko tayari. Huyo ndio Yesu. Mungu anaweza kukuheshimisha mbele ya maadui zako. Mungu anaweza kufanya upenye mbele ya maadui zako. Muamini umuone. Haleluya. Sasa mimi naye zaidi, sasa yeye anafanya na lazima kuwa mjasiri. Sasa nikaona nimeshusha tena, nataka kwenda kuchukua hotpot, akaniambia hotpot nyuma yako, nikaangalia hotpot iko pale pale. Nikaweka nikawapelekea. Kaka yangu ananiambia, wewe mtoto unataka kutuletea chakula mbichi? Leo tutakutandika, ngoja tuonje hii chakula mbichi. Nitakupiga leo hujaona. Simama hapo. Wewe ni kweli lakini unakuwa kama mtumwa, unateseka. Lakini ni kweli. Mimi nikasimama kama vile wafalme sasa unakuta wamepangiwa chakula wanakula wao kama bodyguard, nimesimama wamalize kule ili wao kule. Kwenu nyumbani. Mateso yani tu. Mimi nikasimama pembeni tu. Wakaanza kupakua ile chakula naanza kula. Umefanyaje chakula? Sasa ajili ile ujasiri nimeona Yesu, namwambia ni Yesu amepika. Wewe huwezi acha mambo yako Yesu. Nikamwambia siwezi kwa sababu yeye amenisaidia nipike, umeniambia dakika 5. Nimeleta hiyo dakika 5. Wakaendelea kukula kukula, ikawa chakula tamu ambaye hawajai kula mpaka wanafanya mkono. Tunajua sisi hatujazoea kula na kijiko na mkono eh? Hawajazoea kula na kijiko mpaka tufanye mkono hivi. Wanafanya mpaka wakasahau kunibakishia naenda kukula ukoko. Haleluya. Sasa vile Mungu anajidhihirisha ndani yangu na vinazidi kuwa na nguvu ambayo ya ajabu. Nikatoka nikaenda pale na sasa naanza kufurahi tu ndani ya jikoni, naona kumbe mimi naweza. Kumbe Mungu wangu anaweza. Kumbe mwenye anafuata si shetani. Haleluya. Baada ya hapo muda kidogo nikamaliza darasa la kidato cha 4. Wakaona sasa huyu kumkomesha ni kumuozesha. Niliozeshwa nikiwa na miaka 17 na baba wa 48. Baba wa miaka 48, mimi niko miaka 17. Hata sikuwa nimekamilisha miaka 17 vizuri. Nikaambiwa sasa wewe hakuna cha kuendelea wala cha nini, utaolewa ukae kule, hizo vitu vyako unafanya tuone utafanyia wapi. Na mwenye nimelazimishwa kuozeshwa ni mwanajeshi. Ili nikiona ile bunduki sasa niogope. Haleluya. Yeye leta bunduki lakini mimi Yesu ninaye. Amen. Sasa siku anajua natoroka wapi naenda wapi, ikawa nikubaliane tu na hali yangu ilivyo. Nikaozeshwa kwa nguvu hivyo kwa mtu simjui, sijakutana naye, wala sina mahusiano wala sijui. Nasikia tu harusi tu. Nikaenda nikafanyiwa harusi, nikapelekwa kwa boma. Boma yenyewe imepigwa fence kubwa na geti ili mimi nisiweze kutoka nisiende popote. Haleluya. Nikatafutiwa msichana kule upande wa Tana River kule, Mkristo akuja akae na mimi hapa asiende popote. Nikamwambia sawa, nikaendelea tu kukaa pale, sina shida yoyote. Ni baba ambaye ameoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hajazaa naye. Lakini kwa sababu mimi nimeshaingia kwa ndoa, sina namna. Sina yani hakuna hata kujitetea. Mimi nikaambia Mungu, sasa Mungu jidhihirishe ndani yako mimi, huyu baba apate mtoto ajue Mungu anampata ni Mungu ambaye anaweza. Haleluya. Nikafunga wiki ya kwanza, nikakaa kwa muda. Baada ya miezi 6 nikashika mimba ikatoka tena, nikapata mimba nyingine, nikazaa mtoto wangu wa kike, sasa yuko form 1. Yuko form 1 kwa miaka 14. Hapo ananiambia ukinizalia mtoto na kununulia gari, nikamwambia sina haja na gari Yangu hata gari kwetu niliwacha. Afadhali cha muhimu niambie ukubali Yesu. Hiyo ndio muhimu. Haleluya. Hizi vitu vya dunia tunaacha, utaingia wewe na wewe ulivyo tu kaburini. Hautaenda na gari wala nyumba wala nini. Haleluya. Hivyo vitu ni vya vipambo vya dunia tu. Nikaambia hizo vitu sizitaki, hata kwetu kulikuwa na magari. Haleluya. Basi ikawa ipo, nikazaa mtoto wa pili wa kiume tena, watatu. Ikawa sasa yule msichana anaenda kule kwao kanisani, nikamtuma Biblia. Akaniletea Biblia, lakini Biblia sijui kufungua. Nilikuwa nasoma kama storybook. Naanzia tu page ya kwanza. Page ya kwanza, yani kama hadithi tu, kwa sababu sijui cha kufungua, cha sijui John, sijui aende Marko, sijui aende maandiko gani, sijui. Mimi nasoma kwa hadithi tu. Nikawa nasoma, tukisikia baba anafanya pip kwenye gari, anambia haya ndio huyo anakuja. Tunakimbia, naenda naweka pale kwenye dari. Naficha, tunapanda stuli, tunaficha kule. Nakaa. Sasa saa nyingine nilikuwa naangalia TV. Naangalia TV maibada, nafuatilia tu TV maibada. Kuna dada mmoja anaitwa, mama mmoja anaitwa Joyce Meyer wa Marekani, nilikuwa napenda kumwangalia sana, kumsikiza. Sasa siku moja yule baba akanikuta anasikiza, naambia shetani wewe, kumbe ni kafiri vile naambiwa tu. Unaangalia hizi vitu, fundisha watoto wangu Kristo. Nikamuuliza watoto ulitoa wapi? Ulitoa wakati ulikuwa na Allah ama ulitoa wakati uliniona mimi nikiwa na Yesu? Haleluya. Sasa naambia, wewe mtoto wewe mjeuri. Nikamwambia sio ujeuri. Hiyo miaka yote ulikuwa kule, uliomba huyo Mungu wako huyo. Kwa nini hajakupa mtoto? Mungu wangu anakuonyesha kwamba ni muweza. Akaniambia ukiangalia TV nitavunja vunja tena. Nikamwambia sawa tu. Anaendelea anakuja tena anavunja anavunja TV, kesho tena yeye ananunua. Haleluya. Mwisho sasa ikawa sasa siku moja, kwa sababu ile nyumba naishi ni ghorofa ya juu, kuna stairs ya kupanda bedroom na huku ni sitting room. Nilikuwa nasoma Biblia, unajua kuna saa nyingine unaongea na story mpaka hata unasahau kama kuna kitu hapa. Yaani ukumbuke kama kuna chochote. Nikasoma, yaani nimejisahau, kumbe naye anakuja polepole. Amekuja polepole, siku hizi nikakuta mtu ako hapa. Niko na Biblia. Kumwangalia hivi, sasa sina la kufanya. Akachukua kisu, akanidunga kwenye miguu. Yeah. Akanidunga kwenye mguu. Kuinua hivi, kwa sababu nilikuwa nataka kujikinga hivi, kadunga hapa. Tena kafanya hivi ndani ya hapa. Ikawa sasa ile mguu sisikii huku imekufa ganzi. Mguu ikawa tu kama iko hivi tu. Akachukua ile Biblia akachoma na moto. Akaniambia nitakuvunja vunja, nitakuwa kiwete, nitakuua, lakini huwezi kutuaibisha sisi. Nikamwambia tu sawa. Nikawa nalia, damu inatoka, sina la kufanya. Hospitali wamesema hawanipeleki. Mandugu zangu, familia ananiambia kafiri huwa hana maana. Kwa sababu kwa kitabu ya Qur'an anasema jipiganieni, piganieni dini yenu. Kitabu ya Qur'an anasema piganieni dini yetu. Lakini sisi Wakristo tunaambiwa nendeni mkawafunze, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana. Tukawafunze, sio kupigana na wao, tukawafunze. Lakini huko anasema endeni piganieni dini. Mungu wangu anajipigania mwenyewe, hapiganiwi. Haleluya. Kafiri huyo huwa. Nikasema nikakaa sasa, wakaninunulia wheelchair. So unajua wheelchair ile ya kukalia maviwete vile. Ikawa sasa ile mguu siwezi. Nikawa naenda tu napelekwa choo hivi, nasukumwa pale karibu na choo nijipeleke niende choo, yani mateso inauma. Nikaanza kuomba. Nikamwambia Mungu, gusa huyu baba anipeleke hospitalini. Nipate njia ya kutoroka ili niweze kumtumikia milele. Sasa ikawa siku moja yule baba akaamka tu akaniambia, shetani wewe, twende nikupeleke hospitali, lakini usitaje mimi ndio nimekuambia nifanye nitakuua mimi. Nikamwambia siwezi. Ikawa tukaweka kwa gari yake tukaenda. Alikuwa anaenda sasa kutoa ATM hela ya kunipeleka hospitali. Wakati anapeleka kadi akasahau pini yake ile ya kadi. Akarudi kwa gari amekaa anasema sasa nimesahau pini, sijui turudi nyumbani kwanza. Nikasema kwa roho yangu, Yesu, nikirudishwa nyumbani hawatanileta tena. Naomba unionyeshe pini. Kidogo kidogo nikaletewa pini kwenye uso, nikamwambia ama ilikuwa pini hii na hii. Ah! Sina kwambia ni mchawi, ulijuaje pini yangu wewe? Sasa pini hata sijajua, hujaniambia. Mimi naye sasa kwa sababu ya ujasiri yale nimeona kwa Yesu, nasema ni Yesu alinionyesha. Wewe utawacha kwa uwezi? Nikamwambia umeniuliza wewe, nani amekuonyesha? Na mimi nimekujibu, unanipiga bure. Sasa naenda hospitali kwa hapa, hapa tayari nimeshavimba, damu inatoka. So unajua ile kofi hujatarajia eh? Afadhali ile unajizuia kidogo na kupata ingine imepita, lakini ile inakupiga tu. Nikaenda hospitali, daktari sasa kwa sababu nimeanza kuingia funza.
Hapa imeanza kuoza kuingia funza. Daktari anasema wakati wote uko wapi na mguu inaoza? Sasa naogopa huyu, siwezi kumwambia chochote. Nikamwambia nilikuwa porini, Wasomali ni wafugaji kama Wamasai. Nikasema tulikuwa kule kwa ng'ombe kule kule, sasa hata gari singepata, ni porini. Juu sasa sitasema ni yeye. Akaniambia yule daktari, ingekuwa imekaa mwezi mwingine moja basi unakatwa mguu. Akawa sasa huku haishoneki, nikakatwa manyama huko kwa mapaja ili jaziliwe kule iweze kushoneka. Nikashonwa, nikatibiwa na ile mdomo vile nimepigwa, nikaenda nyumbani. Akanipatia na ile nini ya kutembea nayo hivi ili niweze kuweza kukanyaga miguu. Nikaweza kukanyaga miguu polepole hivyo, nikaendelea tu nikiomba Mungu aniwezeshe. Sasa wale wanaacha, wakawa wananimagia maji moto. Maji moto, unaona hapa ni rangi nyingine, huku rangi nyingine. Wakawa wananimagia maji moto ile ya kuku. Unaona pande huu inanivimba. Siwezi kutembea, siwezi nikitembea muda mrefu nauma, safari ndefu siwezi, kusimama sana siwezi, lakini kwa uwezo wa Mungu nitahubiri. Haleluya. Wakawa wanafanya hivyo, kunichoma na maji moto, kunitesa hivyo. Mwisho nikapata mtoto wangu wa kiume anaitwa Jibrili. Jibrili ni Gabriel kwa Kristo. Walikiwa na Jibrili kama miaka miwili tena akanishika nikiwa nasoma Biblia. Akaniambia sasa hapa ndo kifo yako. Wakanitolea wakanifunga kwa chumba nyingine huku pembeni. Nikatoka kwa ile nyumba kubwa akanifunga kule. Sasa yule mtoto ananililia, anakaa na mimi, wanamtoa, wanampa chakula, wanamrudisha kule ndani. Mimi siku tatu sikula chakula wala maji. Nimekauka huku ninalia tu. Wanakuja tu kuniambia, wewe utaacha mauaji? Nasema siwachi. Wanaenda. Utaacha nayo mambo mauaji? Nasema siachi. Siku ya tatu akaita conference na ndugu zangu, akaniambia sasa huyu siwezi kuishi na mwanamke kafiri. Hawa sasa badala wanitetea wanasema enda huko. Peleka kwa Somali huko ndani kabisa ulie huko. Tutasema sisi tunaenda kuandika statement, tunasema mtoto wetu amepotea. Hakuna mtu atakuuliza. Sasa akaniambia sasa kesho ndio siku ya mwisho tunakupa. Ukikataa naenda kuweka gari mafuta na kuvukisha kule ndani na kumalizia huko huko. Nikamwambia sawa. Kesho yake akasema hapa ndio hii kifunguo. Unaona kifunguo ya gari hapa eh. Unakubali ama hukubali? Nikamwambia sikubali. Ndio naenda kuweka service gari. Nikamwambia sawa. Nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu, wewe ndio yule ambaye ulifanya huyu mguu ikaenda ikatibiwa. Naomba na sasa usikubali, kwa sababu alikuwa anafunga mlango, wanaenda na kifunguo. Yule msichana wa kazi, kwa sababu ilikuwa dirisha lile nyavu nyavu hivi, anajaribu kukata ka pipe kidogo aingize pale, aniwekee maji, niweke hivi, nipitie hapo, imekauka, inashindikana. Sasa akaenda ananiambia, ai, Mama Jibril, si wacha na mambo watoto kuwa, si unajua watu wenu watakuwa. Nasema siwezi. Na ule mama wa kazi ni mama mtu mzima. Naenda kuna mtoto kama mtoto kama mimi, yani kuna watoto wakubwa kama mimi. Mpaka ananiambia mtoto utakufa na hao watu. Unajua watu wengi wacha. Naambia siwachi. Basi wakati wa mwisho nikaomba Mungu, nikasema Mungu, nikamwambia Yesu, hawa watu wameenda kuweka gari service mafuta. Kama nitakufa itakuwa mapenzi yako, lakini kama umeniita mimi nikutumikie. Niwaambie hawa watu ya kwamba njia ni wewe tu, basi utaniweka uhai, utaniokoa. Nimeomba yale mpaka nimechoka, nimelala. Watoto wangu na wale wengine wamelia mpaka wako wawili sasa. Wamekaa hivi kwa mlango, wamelia mpaka mtoto, unajua watoto mpaka wanasinzia kwa mlango. Baada ya muda mlango ikafunguka, watoto wangu wakaanguka ndani. Kufunga ndani, wakaanza, mama, mlango umefunguka. Nauliza nani amefungua? Sina kifunguo. Msichana akaanza ananiambia toroka, toroka sasa. Nikajua ni Yesu alinifungulia kwa sababu hakuna mtu angeweza kufungua ile mlango. Sasa ananiambia toroka wewe. Nikaenda kuangalia geti, kumbe geti walishafunga kwa nje. Ikawa sasa nivuke, tusukume ile dramu ya maji, tukasukuma tukapeleka kwa ukuta. Nikapanda juu ya ukuta. Nikabusu wale watoto wangu wawili, nikawacha, nikachukua ule mdogo Jibril. Nikamwambia mama atakuja kuwachukua, sijui naenda wapi, sijui naanzia maisha wapi, sijui popote pale. Nikachukua ule mtoto nikamrusha kule nje. Na mimi ikabidi niruke. Ule msichana wa kazi alikuwa na shilingi 10,000 ambaye kama 200,000 hapa. Akaniambia chukua hiyo nenda. Nikaruka. Yule mtoto amemrusha kule, amekatwa na waya hapa. Mpaka sasa alama ipo. Sasa naenda hospitali hivi siwezi. Kwenda kwa barabara naogopa kukutana nao. Ikabidi niingie porini. Kumbe vile naendelea kuingia porini, nikapotelea, nimeingia kama kilomita 10 ndani Kuja wapi? Sijui sasa nimeingilia wapi, natokea wapi. Nimefika usiku. Nimekaa chini ya mti. Nikamwambia Mungu, si wewe ulinifungulia mlango. Basi niokoe na hapa nisikutane na watu wahalifu wabaya ama nisiliwe na wanyama pori, nitakutumikia milele. Hilo tu ndio neno langu. Nikakumbatia ule mtoto wangu hivi, nikalala chini ya mti. Kulala chini ya mti, cha ajabu nimelala kama niko kwa godoro, kumbe niko porini. Asubuhi wakati naamka, mnisamee nimesahau kuja nayo, nilifunikwa na shuka nyeupe. Nikakuta nimefunikwa na shuka nyeupe. Nikashika ile shuka naanza kutafuta nyayo za watu ambayo walikuja pale labda wakanifunika, sioni nyayo. Nikajua ni Mungu alikuwa ananifunika ili maadui wasinione. Haleluya. Nikachukua ile shuka sasa. Sina nguo ya kubadilisha wala wale mtoto hana nguo, tulitoka tulivyo. Ikabidi ni ile shuka tu. Nikaanza kutembea. Ni siku ya nne sijakunywa maji, siku moja naanza kupepesuka na shida kutembea. Naenda hivi naanguka na mtoto anainuka, njaa si njaa, maji ndio hivyo. Na sijui naenda wapi. Nikasonga nikasonga tu nikakutana na Wasomali wanachunga ng'ombe, ngamia. Wakaanza kuniuliza, sasa unaenda wapi? Sasa siwezi kusema sorry. Nikamwambia nilikuwa naenda pande ya Tana River kule Kenya kule. Ng'ombe zetu zimepelekwa kule, tumepishana. Sasa naomba mnionyeshe barabara ya kwenda kule Kenya kule. Kwanza naomba mnipee maziwa. Wakakamua maziwa hapo hapo, sikutaka kujua imechemshwa ama haijachemshwa. Mimi nikakunywa nikapatia na mtoto. Wakaniambia, akampatia kijana mmoja kama miaka 16. Akasema sasa msaidie huyu mama aende kumuonesha barabara. Tulitembea, kumbe mahali nilipo niko kama kilomita 9 nifike kule. Njaa yani natembea. Huku zote nilikuwa mguu. Mguu hizi zote nilikuwa natoa damu. Ya vile maji moto. Na huko anatoa viatu, maana mimi hawezi kutembea porini bila viatu. Nikavuka nikafika paka wanaonyesha pale kuna bari ya polisi pale Tana River. Pale lazima ukipita uoneshe cheti wewe ni Mkenya ambaye ni maeneo hayo au umetokea Somalia. Sasa mabasi zinasimamishwa, watu wanasimamishwa. Ila sasa mimi ule kijana akaniambia sasa wewe nenda, mimi narudi hapa. Nikabeba yule mtoto nikajifunika ile shuka. Nikamwambia Mungu, wewe ndio ulinifunika shuka, maadui wasinione. Hii shuka iwe ni kinga yangu, ama polisi wasinione, nivuke tu pole pole. Na kweli nilitembea kama ndio naenda kwetu. Pole pole tu, pole pole tu. Nikavuka, hakuna mtu aliniambia wewe mama simama. Huyo ndio Yesu. Nikapita nikaenda mpaka mahali inaitwa Tana River Madogo. Kufika pale Madogo nikaona magari zinaenda Nairobi, mimi nikaingia tu, sijui naenda wapi. Nikafika Nairobi Eastleigh ni mahali ambapo kuna Wasomali wengi, nikaogopa kwa maeneo hayo. Nikapanda gari nyingine naenda sehemu inaitwa Kiserian. Ni nje kidogo ya Nairobi. Ni kama hapa tuseme tu na Chalinze nafikiri. Mimi nikaenda maeneo ya Masai na Wakikuyu. Nikaenda nikalala guest siku ya kwanza, siku ya pili nikatafuta chumba. Sina godoro, sina chochote, tunalala kwa floor na mtoto. Ile shuka ndio blanketi, ile shuka ndio godoro. Nikaanza kutafuta vibarua kwa ujenzi. Sijaifanya vibarua lakini nijua kukoroga, najua kujenga siku hizi. Haleluya. Mkianza kujenga mniite nisaidie na mimi kuweka matofali juu. Haleluya. Wakaanza wengine kunikataza kazi. Wanaona wewe Msomali gani anafanya hizi kazi? Hata wanaume wenu hawafanyi. Nyinyi si watu mko na hela nyinyi? Ama wewe ni afisa wa usalama unakuja kutuchunguza sisi. Wengine walikuwa wanaogopa kunipa kazi. Lakini kuna dada mmoja alikuwa ni engineer wa kujenga majinyumba alafu anaziuza, nikaenda nikamexplainia. Alikuwa ni Mkristo akanielewa. Sasa utajua, nikamwambia nitajulia hapo hapo, tunaomba tu ili nipate chakula tu ya mtoto. Nikawa mtoto namkalisha pale, naanza kufanya kazi, naanza kufanya kazi. Hivyo tunalipwa 500 kwa mchana ambayo ni 10,000 ya Tanzania. Nikawa hiyo yote sasa sina vyombo, naenda kula kibandani, tunaenda kulala na mtoto pale kwa ile shuka chini. Ikawa maisha ni hayo. Sasa kuna mafundi wengine wakanipenda tu vizuri, akaniambia kuja tukufundishe kazi. Ikawa sasa wananifundisha ya kukoroga sementi na kuweka matofali. Ikawa sasa kazi ikiisha, wakipata kazi, njoo sio mtu wangu mkono. Nikawa nafanya kazi ya ujenzi. Haleluya. Ikawa naendelea kufanya hivyo. Mwisho nilikuwa nasikia kuna kanisa, nasikia sauti kwa mbali kidogo inaimba hivyo. Nikamuuliza jirani yangu, hiyo kanisa iko wapi? Nakumbuka inaitwa CCK, Christian Church of Kenya. Akaniambia ukipita barabara ukienda kwa mimi, nikaenda kule Jumapili moja. Nikasikiza, nikaenda kwa mchungaji.
Nikamwambia mchungaji, nikampatia historia yangu yote. Na pale ilikuwa ni sehemu ya baridi sana. Afile sementi na naanza kutia mtoto kifua baridi, mtoto anaanza kukohoa. Nikaenda nikamwambia mchungaji, naomba tu unisaidie godoro, hata godoro tu ya kulalia chini. Kwanza alishangaa sana, mara nimepitia kwa huruma na watu wa kanisa, wazee wa kanisa na wao wakanifuata, wakakuja pale nilikuwa nalala, wakaona kweli hakuna kitu. Ni ile shuka tu nyeupe ambayo Mungu alinipatia tu porini. Na nakwambia Wakristo wako na upendo sana, ninawapenda sana. Wakanifanyia mchango, wakanitafutia kitanda hapo hapo, godoro, wakaniletea na masufuria, wamama wengine wakaleta tugauni, wengine wakaleta masuruali. Hiyo siku ndo nilivaa suruali, sikuwa najua kuvaa suruali. Kwa sababu kule kwetu haturuhusiwi kuvaa suruali kama wanaume. Wengine masuruali, wengine magauni, wengine vitambara, wengine mashuka. Yaani nyumba kwa dakika ilijaa. Haleluya. Hiyo ndio upendo wa Mungu. Basi pojaza pale akaniambia basi, nikamwambia nitakuwa nakuja hapo kanisani. Ikawa sasa Jumapili naenda kanisani. Kila Jumapili alikuwa anachanga, wananinunulia sukari, mchele, chakula wananiletea pale. Nikapeleka mtoto daycare pale pa kuchunga mtoto daycare, nikaenda kufanya kazi ya makanga ya kondakta kutoka Kiserian mpaka Nairobi, baada ya kazi ya ujenzi kufanya. Wakati naenda kufanya ujenzi, kumbe niko mjamzito sijijui. Nikaanza tu kujisikia vibaya, kwenda hospitali nikaambiwa mama kuna mjamzito. Kumbe nimetoka kule nikiwa mjamzito hata sijui. Nikasema Mungu, tena mjamzito naishi hali, Mungu nisaidie tu. Sikukata tamaa. Nikaendelea tu kufanya ile kazi, baadaye nikajua ruti nikawa dereva. Nikafanya kazi ya dereva. Ndio Mungu akaniongelesha akaniambia nenda Tanzania. Nikamwambia Tanzania nimetoka miaka 4. Sijui ni wapi, naanzia wapi. Ingawaje kuna familia wako maeneo huku. Basi nikamwambia mchungaji ule, mimi nimeambiwa na Mungu niende Tanzania. Sasa nauliza mtoto wangu Tanzania miaka 4 mpaka saa hii unajua wapi? Nikamwambia nilikuja hapa nikiwa sijui, Mungu alinileta na akanikutanisha na nyinyi. Kwa hivyo hata kule atanikutanisha na wengine, lakini lazima nifuate yale Mungu ananiambia. Basi akaniambia hizi vitu tusiuze, tufanye auction, tuuze tukuongezee hela ili uende. Nikamwambia hapana, hizi vitu zichukueni zote mziweke kwa kanisani pale, itasaidia mtu kama mimi ambaye atakuja kama mimi. Haleluya. Wakazibeba kila kitu, hata kijiko sikutoa, wakaweka kule. Nilitoa nguo yangu tu, walinisaidia wakaninunulia begi na nguo. Nikamwambia hizi vitu kuna mtu anaweza pitia kama mimi hapa, ama ako na shida kama mimi, nitamsaidia. Tukapeleka kwa store, mimi nikavuka nikakuja, nikapitia Sirari. Sasa mimi sikujua lazima upate passport, ile temporary passport ndio upite, mimi sijui. Nashika ile mtoto wa kijana mkono, kuna kijana amebebea begi, sisi tumepita tu. Tumeenda tumefika katikati. Watu wanasimamisha kule, wanaambia wewe mama hujasimamishwa kule, naomba wapi? Si huko watu wanasimamishwa kwa nini? Si lazima upate temporary passport. Nikamwambia kwa hivyo nirudi kule. Kule sasa wananibebea begi na haya. Wewe unarudi una karatasi utakubali ndio shika nitarudi. Kama Mungu alikuwa amenituma huko nitapita. Nikajirudisha mpaka pale. Nikamwambia askari mimi sina kibali. Nimepita nimefika pale lakini nimerudi. Sasa yule askari akashangaa akaniambia upite mpaka alafu najirudisha mwenyewe. Nikamwambia simejirudisha kwa sababu sina karatasi. Sasa siwezi kuenda kama mwizi, mimi sio mwizi. Mungu ndo alinituma huku, na kama Mungu alinituma huku basi atanipa kibali. Yule askari alinikatia karatasi mwenyewe bila kuniita shilingi, yeye ndo alinipa 20,000. Akaniambia wewe nenda. Haleluya. Akaniambia nenda, mimi nitalipa. Nikaenda. Amekukatia karatasi, nikamwambia tena amenilipia. Wewe ni jini, wewe ni mtu. Nikamwambia kwa nini? Watu wanashika huko alafu mpaka unalipwa na askari kweli? Nikamwambia hujui kwa sababu huamini Mungu anaweza. Akanisaidia hapo kwenda gari, nikapanda nikakuja Mwanza. Mwanza sijui mtu, nikalala kwa stendi na mtoto mpaka asubuhi. Nikakuja sijui nikapanda ile gari naenda Tabora. Nikaingia tu Tabora mpaka huko. Nikaona tena hapa hapana. Nikamwambia Mungu nionyeshe. Nikawa nafanya hivyo tu. Mara nyingine naenda kwa makanisa naomba msaada anisaidia. Lakini sasa pale Singida pia ni sehemu ya Waislamu sana. Sasa alikuwa ananiona mimi, mbona mimi Msomali anaingia kanisa? Sasa nilikuwa na ogopa ogopa kuingia direct sana kanisa. Unaweza niona leo wiki nyingine nimepotea kwa sababu ya kuogopa mazingira ambayo pale. Nilikuwa nimeenda kanisa TAG, kanisa moja na mchungaji mmoja anaitwa Paul B. Nikawa namwambia mimi siwezi kuja kila wakati hapa, naogopa. Ananiambia sawa. Kweli ingawaje alikuja kuona mahali nakaa, Wakawa wananisaidia. Saa ingine naenda kufanya kazi hizo za mahoteli. Mpaka wakati nilikuwa kwa kazi nyingine ndio nikapata maumivu ya ule mtoto wangu kujifungua, lakini tumbo ile mtoto alikuwa nayo sio tumbo ya kawaida. Mimi niko hapa lakini tumbo iko pale. Mtu akipita ananiangalia anasema huyu kweli ako mzima ama atakufa leo. Lakini mimi nilikuwa sisikii chochote. Ilikuwa tumbo kubwa sio ya kawaida. Watu wananiambia kwamba nenda hospitali, wewe kwa Mungu mzima wewe. Lakini nikitembea mimi natembea naona tu niko vizuri tu. Wakati nimeshuka na ile maumivu, sina chochote wala sina hata leso. Mimi nikapanda bodaboda tu na mtoto mpaka hospitali inaitwa Sokoine pale Singida. Nikaenda pale hospitali, ananiuliza daktari, wewe umekuja na nani? Na mama, nimekuja na Yesu. Mama, ni uchungu na kufanya useme hivyo, nakwambia mimi nimekuja na Yesu, ndio kweli niko naye, nakwambia mimi nimekuja na Yesu. Sasa tutabishana na yule nesi. Wewe umeuliza nesi umekuja na nani? Nakwambia mimi nimekuja na Yesu na huyu mtoto wangu, sina kitu kingine. Kama mtanisaidia nijifungue sawa, basi nitakufa basi. Sasa kuna mama mmoja yuko pale ambaye ndio msimamizi wa pale maternity. Alifariki mwaka juzi. Yaani namwombea ameenda mbinguni, najua kwa sababu alinisaidia sana. Ni mama mtu mzima na ndio alikuwa anastaafu kwa mwaka huo. Akaniambia mtoto wangu njoo uniambie. Nikamwelezea shida zangu. Kweli ni mama ambaye ameokoka, alisikia maumivu sana. Akaanza kumwambia ile nesi, nini umeuliza mtu maswali gani? Unajua ni shida gani? Umeuliza kwanza mtu. Kweli akaniambia niamini, ndio hii jina langu hapa. Hiyo jina ya kinyumbani sijashika, lakini alikuwa anaitwa Jane. Ndio hii hapa, mimi naenda na mtoto wako, naenda nachukua bajaji, nitakuletea vitu vya kujifungulia. Wewe kaa hapa niamini mimi. Nikamwambia sawa. Kweli akachukua mtoto wangu akaenda nayo, nikalazwa hospitali. Lakini wakati wa kulazwa hospitali, madaktari wanakuja na tape measure. Unajua ile futi na kupima futi. Wananipima tumbo futi. Wananipima futi, wanaitana, wanaitana. Wanaitana, wanaitana. Lakini mimi sisikii chochote. Wanauliza mama, eneo watoto wako tumbo ilikuwa hivi hivi au vipi? Nikamwambia mjibu, naona nini mimi mbona sioni? Sasa yule mama akakuja kweli akaniletea vyombo vyote wa mama anahitaji pale. Kila kitu akaniletea. Akaniambia kwa sababu mtoto hatakiwi hapa, mimi nitaenda naye kwangu. Sawa, lakini sikuachi mpaka nione wamekufanyia nini. Wakaona hapa hapana, huyu hawezi kujifungua salama. Nikapelekwa na ambulance usiku, saa 4 usiku. Hospitali pale Singida inaitwa hospitali ya Mandewa, ndio hospitali ilikuwa mpya. Rais wetu marehemu alikuwa amefungua, ilikuwa ni wiki mbili tu imefunguliwa mpya. Nikapelekwa na ambulance. Unajua ambulance tulikuwa tunaambiwa zamani ikibeba mtu na hali mahututi au karibu kufa. Inafanya wiu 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 wiu. Nikasema Mungu, tena ni mimi niko hapa, niokoe nitakutumikia milele. Nikapelekwa hospitali kule, ule mama yupo pale na mtoto wangu. Tukaenda mpaka pale, sasa wale kuniona tena, na wanachukua futi wanaanza kunipima. Wakaniingiza kwa skani kuangalia ni watoto ni zaidi ya 5 au vipi. Kuangalia ni mtoto huyu mmoja tu. Wanashangaa. Wakasema sasa mama, hapa ndio operation. Nikamwambia sawa. Yule mama akasema wewe baki hapa, acha niende na mtoto. Mtoto amechoka amelala, njaa na hajakula. Wewe baki hapo hospitali. Kweli anaenda na mtoto wangu. Wakaniambia mama, sasa nani atasaini hapo, kuna nani? Namwambia mimi niko na Yesu tu. Nani atasaini? Mimi na Yesu tutasaini. Nikachukua nikasaini, wakaniingiza dieta. Kuingia dieta pale, si unajua kuna ile sindano unadungwa na kufa ganzi usisikie chochote. Yaani unakuwa kama umekufa. Nikamwambia kabla hujanidunga sindano ngoja kwanza niombe toba. Ili nikufe nimeshaomba toba. Akaniambia wameshawasha mashine kila kitu. Nikamwambia nipe dakika 5 tu. Akaniambia sasa haya omba. Nikaanza kulia kuomba. Wakati naendelea kuomba Yesu akakuja ndani ya ile mataa pale pale kwa dieta. Na ile ni ziada alikuja dieta, alikuja kama mwanga mkali na pale kuna mataa zimewaka ndani ya dieta. Taa zima, mashine imezima, ni mwanga wa Yesu pale ndani. Akakuja mahala hapa akaniambia hautakufa hujamaliza kazi yako. Sasa wale madaktari kuona mashine kila kitu imezima, kila mtu akarudi nyuma. Kuna daktari mmoja anaitwa Martin Kibona. Mpaka leo namuita ni kaka yangu mkubwa. Amen, yuko Singida. Yeye ndiye alinifanyia operation. Baada ya kukaa hapa nikaanza kuomba, akaniambia hautakufa. Angalia kule, Yesu ananiambia angalia kule, nikaangalia ukuta na ukuta kama hii dirisha sasa ni kama TV ananionyesha. Shangazi yangu ule mume nimelazimishwa kuolewa naye, ndugu zangu wako pale, wako kwa shehe wamenitumia majini. Ndio ile tumbo inakuwa kubwa ambayo sio ya kawaida. Wale ndio wanafanya hivi tumbo angalie. Nikaanza kulia, nikajiuliza Nimekukosea lipi? Sijatukana mtu, sijaambia mtu chochote, ni kwa sababu nimekufuata tu wewe. Mungu niokoe. Na akaniambia, nimekuambia hautakufa. Basi akaniambia sasa, akaniambia hautakufa, utamaliza. Madaktari huko wananiambia umemaliza kuomba? Ananiambia waambie umemaliza kuomba. Nikamwambia nimemaliza kuomba. Wakakuja pale, Yesu akapaa, hajaenda mbali, amepaa kwenda huko juu kwa rufu. Sasa hao wakanidunga sindano. Waliponidunga sindano ile kupanganzi, kawaida kudunga ile sindano unajua kujielewa kama umeshakufa. Lakini mimi nafsi yangu ilitolewa pale, nafsi yangu ikawa nakaa hapo kwa Yesu, ninaangalia ninafanyia operation, namuuliza kumbe hapa nafanyia operation hivi. Huyo ndio Mungu ambaye hakuna uwezo. Sasa nafsi yangu iko na yeye, anajiangalia mimi nafanyia operation. Namuuliza kwa sasa kama tunapiga hadithi naye mimi na yeye. Namwambia hivi ndio watu wanafanyia operation, akaniambia angalia. Wakati nafanyia operation mtoto yuko hapa, lakini huku pembeni yote ni manyoka, manyama na mamaini ambayo ilikuwa inafanya mimi nivimbe tumbo. Lakini wale madaktari sasa wanafanya operation, wanapitiza pitiza kwa sababu ni vitu vya nguvu ya giza, hawaoni, hawasikii, au wanaendelea tu na vitu viko hapo vimejaa, ndio ilikuwa inafanya ile tumbo iwe kubwa. Akaniambia si unaona madaktari wanapikona zinapita hapo, lakini hawafili wala hawafanyi chochote, kwa sababu ni nguvu za majini za giza. Walipofanya operation, mtoto mmoja ni kilo 3.5, lakini tumbo ilikuwa inapimwa na futi. Wakati wamefika kunipeleka kupiga operation, wakanirudisha kwa sasa ile chumba cha watoto wa mama wale wamefanyia operation. Tuko kitanda kama 5 ambao waliofanyia operation. Na kila mmoja alikuwa na mtu wa familia yake kumwangalia. Mimi nilikuwa tu peke yangu, nikalazwa pale. Dawa ile haijatoka sana, karibu kwa kama saa 11, lakini haijatoka. Najaribu kufungua mlango, mkono, mdomo, mimi macho, lakini bado sijafungua, sioni vizuri. Nikaanza kutapika manyoka na mimaini na minyama. Nikawa natoka natapika, madaktari wakuja wakaleta ile stili, ile mabeseni wanatapika ile mashuka. Baadaye nikakaa kama nimezirai. Baada ya kumbe nimezirai, ikawa sasa hata moyo haipigi. Wakawa wananifanya hivi, wananiguza hapa, wananiguza hapa. Wakaona kama nimekufa, wakanifunika shuka. Wakajua mimi nimeshakufa. Sasa wakati imefika kama saa moja moja, ile dawa imeisha kwa mwili. Mimi nimeamka nimetoa shuka, mimi najua nimeamka kutoka usingizini. Nikakuta watu wanaanza kutoroka. Mimi nauliza ni nini? Wewe umeshakufa? Nikamwambia mimi nimekufa saa ngapi? Wakaanza kusema daktari, daktari, daktari pale watu. Wengine wamefanya operation hawezi kuamka na ile maumivu sasa na haraka haraka. Na mimi sijakufa. Daktari alikuja na daktari yule mmoja ambaye anakuambia anaitwa Martin Kibona. Shahidi yangu yule wa kwanza. Akakuja akasimama akaniangalia. Akaniambia wewe ni spirit, wewe ni mtu. Nikamwambia kwa nini? Akawa sasa anakuja anaanza kunifanya hivi. Kama kweli anashika mwili wangu mimi. Akashika mwili wangu akaniambia unajua nini? Mimi ni Mkristo lakini mimi ni mlevi. Mimi ni Mkristo lakini mimi ni mlevi. Nikipata mshahara mke wangu ananiona sasa imeisha mshahara. Lakini kwa yale niliyokuonea leo mimi Mungu anakufanyia, naomba na hiyo ugonjwa wako kunayo operation nishalise sana ya toba. Alipiga magoti kwa maternity. Hakutaka kujua ni hospitali ama ni wapi. Haleluya. Niko kwa kitanda nimelala, lakini mimi namwekelea mkono na muombea tu. Ni daktari na alienda kusoma shule ya Sunday school. Sasa hivi ni mwalimu wa Sunday school. Haleluya. Ni mwalimu wa Sunday school. Anafundisha Sunday school. Na mpaka mke wake mpaka leo rafiki yangu sana. Anaambia asante tu Mungu amekutuma kwa mume wangu. Haujatoka Kenya bure, ulikuja kwa sababu. Haleluya. Baada ya hapo wakachukua zile manyama kwenda kupima, labda wamefanya operation huku vibaya ama ni mahali walifanya operation damu zinatoka, hizi vitu zinatoka, wanajiuliza maswali. Hakuna kitu haionyeshi chochote. Basi yule mama naye kumbe usiku yule mama aliotesha na yeye kama mimi nimekufa na kufa. Alikimbia asubuhi akuja kwa wodi kuniona akasema asante Yesu. Nimuuliza nini? Unajua mimi nimeona kama umekufa, nikajiuliza mtoto Msomali nitapeleka wapi tambua nimeiba mtoto wa watu. Akasema, nikamwambia ndio watu wanasema mimi nimekufa. Lakini mimi sijakufa. Kama hujamaliza makusudi ambayo Mungu alikuitia, hata upigwe vita vipi.
Hata uonewe vipi, hata upitie magumu gani, lazima utimize malengo ya Mungu yalikuitia. Baada ya hapo yule mama akanichukua akanipeleka kwake nyumbani. Kweli nimekaa kama mwezi 5 pale, akinisaidia, akinipatia sijui mtore, hata mtore nilijulia huko, sijui mtore. Kajulia huko mtore, akanisaidia kweli. Nilipomaliza nikaenda kurudi ile chumbani kwao, nilikuwa nakaa ile chumba kimoja, nikaanza maisha tena ya kuosha vyombo kwa mkahawa. Mara nafungiwa nyumba, nikalala nje nikiwa na mtoto mdogo. Nikaendelea tena mateso yangu, lakini baada ya mtoto kufika mwaka mmoja na nusu hivi, yule mtoto mdogo, nilikuwa stationary fulani hivi, nauliza vijana wengine pale, niulizieni kazi ya walimu shuleni. Mimi sio mwalimu, sijasomea ualimu, najua nina uwezo wa kusoma, lakini sijui kufundisha Kiswahili, lakini nitafundisha Kiingereza. Sasa nikiwa naongea hapo, kuna shehe mmoja alikuwa pale akasema, "Ah, huyu mtoto Kiislamu anakosa aje shule?" Nikasema nitafutie. Sasa unaona vile nimevaa mimi ni Muislamu. Tutakutafutia shule, kuna shule za Kiislamu nyingi. Wakati ya corona ambayo sasa shule zilikuwa zinafungwa fungwa. Hakuna pia kuna shehe mmoja anaitwa Shehe Zuberi pale. Hakuna msikiti mkubwa na kuna mashule mpaka kijiji cha Ilongero. Hata kijijini utaenda, nikamwambia nitaenda, bora nipate kitu cha kupatia watoto wangu. Haya, akaniambia twende kesho tukutane hapa nikupeleke kwa huyo shehe. Tukaenda. Akaniambia salamu alaykum, alaykum salam. Wewe Msomali? Anajua Somali amesoma dini sana. Nikamwambia nimesoma wewe. Nimesoma dini. Akaniambia, kwa hivyo kitabu unazijua zote? Nikamwambia najua kitabu.
Naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo